Bwana mpenzi wa Mwananchi Digital, nimekutana na shabiki mwingine wa Yanga ambaye yeye alikuja kwa usafiri wa ndege, lakini anakuambia ametokea visiwani Zanzibar hadi hapa South Africa kuisupport timu yake ya Yanga. Bwana, mambo vipi? Naomba ujitambulishe na uzungumzie safari yako na nini kilikusukuma haswa kuja kuisupport Yanga hapa nchini Afrika Kusini.
E bwana, kwa majina naitwa William Paul Mumba.
Okay.
Ni mkazi wa Kivule na mwanachama wa tawi la Kivule.
Yeah. Yes.
Mimi na shughuli zangu nyingi nafanyia Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar ni sehemu yangu ya kazi, lakini niliposikia timu yangu imefika nusu fainali, yes, nusu fainali eh?
Okay. Yeah, nusu finali, nusu finali, yes.
Kwa hiyo na inakipiga South Africa, nikasema we, hii kitu siwezi nikaikosa, lazima nifanye juu chini nipate kwenda zangu South Africa nikaisapoti timu yangu. Na hapa nilipo nimetoka straight away ni Zanzibar, nikafikia Dar, nikaenda Kivule nikakusanya dokumenti zangu moja kwa moja mpaka South Africa kusapoti timu yetu.
Okay. Yeah. Na gharama labda zilikuwaje kwako? Maana ni jambo ambalo kuna watu walikuwa wanasema Yanga anashinda mechi ya nyumbani, wengine kama wanakuja, wengine wanakataa. Labda wewe ili kuchukua hatua gani kuamua unakuja South Africa licha ya kwamba kutakuwa na gharama kubwa ambazo utazitumia?
Mimi kwa timu yangu ninavyoiona, gharama si tatizo, sioni tatizo lolote ambao Yanga kama itakwenda hata Ulaya kwenda kucheza mpira hata na Manchester United.
Yeah.
Wakasema bwana Yanga sisi sasa hivi tumefikia kiwango fulani tunaenda kucheza mpira Manchester United. Basi mimi niko tayari kwenda huko kwa sababu naona hii timu sasa hivi imefikia kwenye kiwango kizuri na uchezaji mzuri, na hata sisi mashabiki tunakuwa tunapata morali wa kujitoa tulichokuwa nacho kuisapoti timu yetu.
Okay, kwa kumalizia tuzungumzie mchezo wa kesho. Unaonaje Yanga katika mchezo wa kesho na Malumu ulivyoangalia katika mechi ya kwanza, lakini pia nafasi ya Yanga unaiona wapi?
Kwa kweli kwa mchezo wa kesho naipa nafasi timu yangu kufuzu kwa sababu timu yangu naiamini na kocha namwamini na benchi nzima la ufundi naliamini.
Asante sana.
Asante sana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.